Zombi ni neno lililotokana na lugha za Kihaiti wakimaanisha maiti inayotembea. Hadithi za kuwepo viumbe wa aina hii zipo karibia tamaduni nyingi tokea tamaduni za kale hata tamaduni za sasa. Hapa kwetu Tanzania wanaitwa kwa majina tofauti tofauti kulingana na lugha za kabila mbalimbali. Kwa mfano, mazombi yanajulikana kwa jina maarufu la ndondocha au msukule. Kuna ambao wanajaribu kutofautisha kati ya ndondocha na msukule. Wanasema kuwa tofauti kati ya viumbe hivi viwili ni kuwa ndondocha ni watu waliofanyiwa mambo ya kishirikina au kubadilishwa akili zao na kuwa kama watumwa na wakajikuta wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Hivyo ndondocha yeye yu hai na hajafa, isipokuwa akili yake haipo sawa. Mfano, zipo simulizi za watu wanaotafuta utajiri kwa njia za kishirikina kwa kufanya moja ya watoto wake kuwa zezeta au ndondocha, na inadaiwa kuwa watoto wa aina hiyo hufichwa ndani. Kwa upande wa msukule, hawa ni watu ambao wanaaminiwa kuwa wamekufa na kuzikwa, lakini kumbe wamechukuliwa kwa njia za kishirikina au kimazingara ili kumtumikia mchawi au wachawi. Mfano, zipo simulizi za watu waliokufa kitambo, lakini baadaye wakadaiwa kurudi tena na kusababisha tafrani katika jamii, kwa kuwa ni jambo la ajabu sana, hivyo kusababisha watu kuenda kujitahidi kuhakikisha kama ni kweli, maana ni ajabu sana. Tanzania yapo makanisa ambayo yalidai kuwafufua misukule, ambapo yalifanikiwa kukusanya watu wengi ambao walitaka kushuhudia kwa macho yao. Misukule ndio hao kwa Kiingereza wanaitwa zombies. Lakini bado wanatofautisha kati ya msukule na zombi. Wanasema kuwa zombi kwa utamaduni na hadithi za kimagharibi, yaani nchi za Ulaya na Marekani, ni watu waliokuwa wamekufa lakini wakarudi wakiwa nusu wafu na wasio na akili timamu. Lakini msukule ni watu ambao hawajakufa kabisa, ila wamefanywa waonekane wamekufa na binadamu wengine. Kwa asilimia kubwa tunachokiona kwenye filamu za vampire na mazombi ni simulizi tu za kutaka kutuburudisha watu, si mambo ya kweli, japokuwa yanafananishwa na matukio ya kweli. Zamani watu wa Ulaya walikuwa wanaamini wafu wana uwezo wa kufufuka na kuja kusumbua watu walio hai. Na hii waliamini kuwa hao mazombi walikuja kutokana na wivu waliokuwa nao hao wafu. Na hii waliamini hao mazombi walikuja kutokana na wivu waliokuwa nao hao wafu, au wakati mwingine hurudi kuja kutafuta haki walizodhulumiwa na mambo mengine kama kulipiza kisasi. Sasa ili kuwatisha mazombi na kuwafanya wasiwe na uwezo wa kurudi tena duniani, ndio kukabuniwa hizi nguo nyeusi ili kuzitisha roho zinazotaka kurudi duniani. Mfano, sikukuu ya Halloween ni sherehe inayofanyika kila mwaka mwishoni mwa mwezi Oktoba, yaani tarehe 31 huko Marekani na Ulaya. Hii ni sikukuu ambayo husherekewa usiku kabla ya ile sikukuu ya watakatifu wote. Kwa ufupi tu, Halloween ni sikukuu ya wafu, yaani mizimu. Utashangaa ghafla wale mabingwa wa kuiga vitu wasivyovijua chanzo chake, nao wakaanza kusherehekea. Wabongo nuksi sana. Anyway, mie siwawezi. Sherehe za Halloween zilianza miaka 2000 iliyopita huko Ireland, lakini imekuja kuwa maarufu sana kwa nchi za Ulaya na haswa ikihusisha uvaaji wa nguo za ajabu ajabu hivi na uchomaji wa moto na mapambo majumbani. Mwanzoni ilisemekana wafu au mizimu walikuwa wakija kuwasumbua watu duniani na haswa kuharibu mazao ambayo yalivunwa kipindi cha joto na kuwekwa akiba kwa ajili ya kipindi cha baridi. Sasa ili kuwababaisha wasitambue nani ni nani, ndio wakabuni haya mambo ya kuvaa kama maiti zilizofukuliwa ili kuwachanganya hao mazombi. Unanunua nguo iliyochanika chanika hovyo ukidhani ni fasheni, lakini hujui chanzo. Kumbe ni nguo za sherehe za mazombi. Tusikimbilie tusiyoyajua. Lakini wengine wanasema kuwa uvaaji wa nguo nyeusi msibani ni kweli unatokana na utamaduni wa kimagharibi na haswa Roma ya kale. Wao walikuwa wakivaa aina ya nguo inayojulikana kwa jina la toga, Ni aina ya shuka ndefu nyeusi inayokadiriwa kufika futi 20 au mita 6 hivi kwa urefu wake, ambayo huzungushwa mwilini. Toga ilivaliwa na wanaume. Toga ilivaliwa na wanaume na wanawake walivaa nguo inayoitwa stola, ambayo ni aina fulani ya magauni yasiyokuwa na mikono. Lakini awali wanawake na wanaume wote walivaa toga, ila baadaye mambo yalipobadilika ikawepo tofauti. Wengine wanasema kuwa chanzo cha nguo nyeusi kuvaliwa msibani ni pale Malkia Victoria alipokuwa akiomboleza kifo cha mumewe, alikuwa akivaa nguo nyeusi tu na alivaa kwa muda mrefu sana. Hii ilipelekea raia nao kuvaa kila wanapopata msiba watu wao wanaowapenda. Mila hii sasa imeanza kuigwa na jamii nyingi za Kiafrika na kuwa maarufu sana. Kwa hali ya kawaida, mazombi hawapo kwa sababu kibiolojia mtu hawezi kusimama na kutembea kama hana misuli. Kwa mfano, misuli ya mapaja ikianza kuoza atashindwa kusimama na kupiga hatua ili atembee. Lakini kwa mujibu wa imani za kijadi, hili linawezekana kwa wale misukule. Hadithi za misukule Tanzania zipo nyingi sana, lakini sio rahisi kuwaona. Kwa mujibu wa mafundisho ya dini zetu ni kuwa mtu akifa amekufa, na tunachopaswa kukifanya ni kumwombea, kwani roho yake imekwisha kutwaliwa na sisi tunabaki na mwili tu. Hayo ndio mazombi, na ni matumaini yangu kuwa umefaidika na makala hii. Basi kwa makala nyingine nzuri na ya kuvutia, subscribe chaneli yetu kisha bonyeza kengele ili kila tunapoweka makala nyingine wewe wa kwanza kuipata. Asante sana.